Waziri wa Maji ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Pangani, Jumaa Aweso, amesema atashirikiana na mkuu wa wilaya ya Pangani Zainab Abdallah kutafuta wadau ambao watawezesha kupatikana kwa boti iendayo haraka, yani fastboat, ambayo itawarahisishia watu wa Tanga, Arusha na maeneo mengine ya kaskazini kufika Zanzibar kwa urahisi badala ya kupitia Dar es Salaam. Akiongea na wananchi wa Pangani wakati wa iftari aliyoiandaa ambayo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo DC wa Korogwe Jokate Mwegelo, Aweso amesema Pangani ipo karibu na Zanzibar, hivyo wakati umefika sasa, wakati huu ambapo inakamilishwa barabara ya kutokea Tanga, Pangani, Saadani hadi Bagamoyo, basi iendane na kuanza kwa ruti za boti kutoka Pangani moja kwa moja hadi Zanzibar.
Ndugu zangu wananchi wa Pangani, kiufupi kabisa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tulikuwa tukililia barabara, leo barabara inajengwa kutoka Pangani Saadani mpaka Bagamoyo, manake tunafungua uchumi. Swala la umeme, vijiji vyote kutoka vijiji 33 vyote vimepatiwa umeme. Hapo vilikuwa bado vijiji viwili, hivi juzi kijiji cha Langoni kimeshawaka umeme, kimebaki kimoja ambapo wanamalizia, manake vijiji vyote vya Pangani vitakuwa na umeme. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninachotaka kuwasisitiza wananchi wa Pangani leo, elimu ambao tulikuwa wa mwisho tunaongoza mkoa mzima wa Tanga mwaka wa tatu mfululizo. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi, ujenzi wa barabara uendane na kufanya kazi na kufungua uchumi. Nikuombe Mheshimiwa DC wetu Zainabu Abdalla Isa, wilaya yetu ya Pangani sasa swala la miundombinu sio tatizo. Sisi wilaya ya Pangani tupo karibu na Zanzibar. Leo tunaona kabisa mtu anaotoka Korogwe, anaotoka Arusha, Manyara, akitaka kwenda Zanzibar mpaka aende zake Dar es Salaam. Nikuombe sana ujenzi huu wa barabara ya Tanga Pangani Saadani uendane na kuwaomba wadau mbalimbali, tutashirikiana kupata fast boat ili ambayo itakao kwenda Zanzibar ili kuweza kusaidia ukanda huu wa kaskazini ili kuweza kufungua fursa mbalimbali za kiuchumi. Lakini jambo la pili ambalo niliombe kwa mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, tutashirikiana pia. Wilaya ya Pangani tuna mto Pangani unamwaga tu maji baharini. Ni muda mwafaka sasa mto Pangani kutumika kwa shughuli za kiuchumi. Kuna sababu leo tuone nyanya hata za kupikia mchuzi zitokee zake Iringa? Hapana. Tumeshuhudia hivi karibuni tulikuwa na fedha za mfuko wa jimbo zaidi ya milioni 58. Tukasema fedha hizi zende zikachochee maendeleo ya kina mama. Tumeona tuna vikundi mbalimbali. Tukisema fedha hizi milioni 58 zigaiwe kila kikundi, kuna baadhi ya vikundi havitopata. Tutaleta ugomvi ambao hauna ulazima. Nikuombe Mheshimiwa DC na mkurugenzi wa halmashauri, fedha zile zina nia njema kabisa. Niombe badala kuwagaia kila mmoja, zende zikanunuliwe trekta kubwa ambayo itakuwa na jembe lake, ili wananchi wa Pangani wakiwemo akina mama twende tukatumie mto wa Pangani ili kuhakikisha kwamba tunawekeza katika kilimo chenye tija ili tuweze kujiletea maendeleo.
Mheshimiwa mbunge ambaye pia ni waziri wetu wa maji, kwanza nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali ya wilaya kukushukuru na kukupongeza sana kwa jambo hili kubwa ambalo umelifanya katika mwezi wetu huu mtukufu wa Ramadhani, jambo ambalo limelenga kuwakutanisha watu kutoka maeneo mbalimbali, ambapo siku ya leo tumeweza kukutana, tumepata iftari ya pamoja, lakini pia tumepata fursa ya kuomba dua. Inshallah, kwa baraka za Mwenyezi Mungu na kwa baraka za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika kazi zako. Mwenyezi Mungu akufungulie kila hitaji la moyo wako, na inshallah Mwenyezi Mungu akuinue zaidi ya hapo. Tunatambua kazi kubwa unayofanya nchini ukiwa kama waziri wa maji, lakini pia kama mbunge wa jimbo la Pangani. Mimi kama mkuu wa wilaya ambaye ndo msimamizi mkuu wa shughuli zote za serikali kwenye wilaya, nataka nikuahidi kwamba hili jimbo liko kwenye mikono salama. Nenda kashughulike na kero za maji kwa Watanzania. Sisi tuko hapa kama wasaidizi wako kuhakikisha kwamba azma ya Mheshimiwa Rais, dhumuni na malengo na dira uliojiwekea kwa ajili ya Pangani inaweza kutimia. Juzi ulinitumia message kwamba TAMISEMI wakati wanajadili budget toka Julai mpaka March tumepokea bilioni 4.4. Nataka nikuahidi fedha zote zilizoletwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Tutazisimamia kuhakikisha zinatumika kwa madhumuni na malengo yaliyokusudiwa. Wewe fanya kazi, zunguka nchi nzima, kapeleke maji kwa Watanzania, kwa sababu tumeambiwa waja'alna minal ma'i kula shay'in hai, katika kila tulichokuwa nacho ili kipate uhai, basi chanzo kikuu ni nini? Ni maji. Bila maji hakuna ndoa, bila maji hakuna afya, bila maji hakuna maendeleo, hakuna viwanda. Kafanye kazi hiyo, uwe na amani kabisa kwamba sisi tuko huku, tutafanya kazi kwa niaba yako na Pangani itasonga mbele.